Mimi najua una experience kwa sababu umekuwa kwenye entertainment industry kwa miaka mingi sana.
Yes.
Investment za radio stations ama media houses unazijua nyingi sana kwa sababu umeingia na umehusika kwa namna moja ama nyingine.
Yeah. Yeah.
Of course radio hata hapa Shinyanga of course kulikuwa kuna radio stations, au sio?
Yes, zilikuwepo.
Yes, lakini hii investment ilikupa picha gani?
Niliona kwanza iko katika mazingira haya yanayohitajika kwa sasa, tofauti na nyingine ambazo zilikuwepo kabla, kwa sababu kwa sasa hivi unajua maisha yanavyozidi kwenda, teknolojia inabadilika na maisha yanabadilika.
Sure.
So niliona investment iko katika mazingira haya yanayohitajika, so itakuwa ni rahisi sisi kuweza kuenda mbali zaidi, yani Shinyanga, kutoka Shinyanga kwenda kwingine. Kwa maanake hii itatumika kama platform ya kuweza kuibrand Shinyanga zaidi kutoka hapa ilipo kwenda mbele. So nikaona this is a good thing.
Okay. Safi. Tumeirudia mara mbili hii track ambayo of course ni track ya DJ Stevie B. Ray C kafanya chorus, umefanya verse ya kwanza, FA kafanya verse ya pili, Stevie B kafanya verse ya tatu, JMO kafanya verse ya nne na Professor J kaifunga hii ngoma.
Okay.
Alifanya Master J pale MJ Records kama sikosei.
Yeah.
Na ukisikia ngoma kama hii kwa mfano, unakumbuka nini? Yani memories zile zina kichwa chako kinajaa vitu gani?
I say, yani, more than 10 years, bro.
Kabisa.
Yani, tena sio 10, more than 15 years, yeah.
15. Yeah, more than 15, yeah.
Zaidi ya 15 years, yeah. Kitu ambacho nachokikumbuka ni kwamba kwanza kabisa labda nikimuongelea Steve kama Steve, alikuwa ni DJ ambaye ana heshima yake moja kubwa sana, hasa kwa artists. Yani ilikuwa miaka yetu sisi ukiitwa tu kufanya interview na Steve B, unasema nyota imeng'aa.
Okay.
Nyota imeng'aa. Imefika mbali. Kama nimeitwa na Steve kwenye interview, nyota imeng'aa.
Okay.
So kutoka kuitwa kwenye interview mpaka kuja kufanya track na yeye, kilikuwa ni kitu kikubwa sana kwangu, kwamba na mimi katika ukiangalia idadi ya wasanii uliowataja kwenye hiyo ngoma ni wachache, umeona, lakini kushirikishwa na mimi kuwepo, maana yake na mimi ilikuwa ni kwangu ni hatua kubwa sana.
Okay. Yes.
Kwa sababu kwanza ukiangalia mtu ambaye hapo naweza nikasema tulikuwa tunalingana muda wa kuanza mziki pamoja ni Ray C, ni Ray C, yes. Ni Ray C, ila wengine wote walikuwa wameshanitangulia sana.
Yes.
So kwangu mimi ilikuwa ni privilege kubwa sana. Niliona nimeheshimika, nimepewa nafasi kubwa na mimi kwenda kufanya hii kazi, nikafanya kama nilichokifanya na tukaweza kufikisha kila alichokuwa amekikusudia mbali.
Okay.
Ila jambo moja ambalo labda naweza nikaliongea kuhusu niseme fikra ya nyuma ambayo watu wanaweza kawa hawakuwa wanaijua vizuri kuhusu Steve mpaka akafanya hiki alichokifanya.
Ndio. Ndio.
Alikuwa na imani ya kwamba si nguvu ya JMO peke yake inaweza kufikisha mziki mbali, wala si nguvu ya Professor J peke yake inaweza kufikisha mziki mbali, ni nguvu yetu sote.
Okay.
Kwa sababu hata ukiangalia uwanjani kwenye mpira kuna wachezaji namba nyingi, namba 2 mpaka namba 11, namba 1, hivyo kila mtu ana position yake.
Yes. Sure.
So kila mtu akisimama katika position yake vizuri, tunaweza tukafikisha ili game mbali zaidi.
Okay.
Umeona? So ndio maana alikuwa anajitahidi sana kusupport kila mtu anayekuja kwa mfumo wake, style yake, mziki wake, anakupush namna anavyoweza yeye.
Okay.
Umeona? So ni jamaa alikuwa very supportive.